Gilbert, unaamua kunichafua, si ndio?
Maisha yako hivyo eh? Maisha ni 50-50, si ndio?
Unaamua kunichafua, si ndio?
Nimekuwa meneja ofisini kwako, umekuwa meneja nyumbani kwangu, unaicontrol ndoa yangu, unaendesha familia yangu.
Kwa hiyo mimi nimekuwa mpumbavu kukutikia wito wako afu unaletea mambo ya kijinga jinga, si ndio?
Na ikafikia, nisikilize William, William nisikilize vizuri.
Nikusikilize nini sasa? Nikusikilize nini?
Mimi nisikilize vizuri William.
Nikusikilize nini sasa mimi?
Wewe ni boss kama bosi tu.
Kwa hiyo
Na wewe kama hoji imeshaenda, mimi bado ni kijana kwako.
umepanga njama na huyu, si ndio?
Naweza nikafanya lolote kwako.
Hakuna njama, uhalisia hakuna njama.
Uhalisia wa nini?
William, naweza nikafanya lolote kwako.
Mmeona wanawake wangapi wasomi kutembea na mwanaume kama huyu?
Una mahusiano na mke wake?
William, unitishi kwa chochote.
Sina mahusiano na huyu.
Mbaya zaidi inasemekana
Mke wake.
Unitishi kwa chochote William.
umezaa naye. Mbaya zaidi.
William, mimi ni mafia. Mimi ni mafia William. Umecheza sehemu zote. Hiyo kwa mke wangu.
Subiri, fanya unalotaka kufanya sasa.
Gilbert, wewe usifike huko utaharibu.
Fanya unalotaka kufanya wewe.
Gilbert, wewe ukifika huko utaharibu, wewe tulia zako hapa, kaa, kaa.
Sawa. Mimi.
Gilbert, wewe kaa, kaa, wewe kaa.
Wewe kunguni kama kunguni wengine.
Sawa.
Kama umeamua kuwa mbwai, mbwai ni mbwai. Kama umeamua kuniita kusudi kuongea vitu vya kijinga kama hivi, si ndio? Unamleta na mpumbavu, si ndio?
Sikia, bosi.
William.
Kaa chini hapa.
William.
Wewe.
William, hiyo suti nitaichana chana hiyo. Hiyo suti ulioivaa wewe nyeusi, mimi naweza nikavaa hiyo mara mbili yako William. Nitaichana chana hiyo suti chapu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Bwana bosi alikuwa anapiga kama amefika, ila simu yake jamaa kuiona, hivi anampigia yeye kwa sababu alipiga iliita mpaka ikakata.
Naam bosi.
Nishafika hapa, kuna nyumba nyeupe ulivyonielekeza,
Ina geti jeusi eh?
ina geti jeusi. Haya.
Basi sawa. Hebu ingia hapo, kuna kijana atakupokea hapo.
Haya.
Haya, karibu sana.
Kata. Dada, naomba ingie chumba kile pale tafadhali. Naomba ingie chumba kile pale. Haraka haraka, samani. Mama ingia nayo koko. Naomba ingie chumba hiko hapo. Iko chumba mama, muangalie. Okay. Pole kaka, pole. Huo ndio haya ndio maisha hayo kaka.
Sawa.
Ndio wanaume huo. Ila na wewe umepiga comeback ya hatari. Karibu, karibu. Karibu hapa boss, tupo hapa. Karibu.
Bosi.
Karibu.
Naam, karibu sana.
Karibu kae.
Heshima yako bwana. Karibu sana.
Habari. Samani, naomba ukae hapa. Karibu kae.
Karibu bosi.
Mbona kamera mtu anashika maiki?
Amna masuala ya kiofisi tu. Si unajua mambo ya uwekezaji nao sasa hivi. Na mimi kama unavyoniamini kwenye biashara zako bosi, ninavyofanya vizuri. Kwa hiyo sio jambo baya, ni jambo la kiofisi tu, halina shida kabisa. Kabisa.
Sawa. Nakuelewa sana. Sasa hivi nakuelewa sana.
Ndio bosi.
Lakini nakuwaje na mic, nakuwaje na kamera? Yaani hapo ni wapi?
Kuna kipindi tupo hapa bosi, hamna shida huko bosi. Usio na wasiwasi, amani ipo. Kuna maisha mengine ya familia nyingine yanaendelea huko. Karibu tu bosi, wala hamna changamoto, hamna chochote hapa kibaya.
Kitu gani kinaendelea?
Ndio maana tukaomba uje ukae tuzungumze kidogo. Ila sio kitu kibaya, ni kitu kizuri cha kiofisi kwa ajili ya kudiscuss masuala mazima ya marketing.
Na kamera? Hebu tuwekane wazi kwanza hebu. Yaani mpaka niwe yaani nimepatwa na kizunguzungu sasa hizi.
Yaani bosi, wala sio kwamba kuna jambo baya hapa, hamna jambo baya. Tulikuwa tunaomba tuje ukaa hapa afu ndo tuzungumze kwa urahisi zaidi.
Mazungumzo na mic, mazungumzo na kamera. Gilbert. Kuna kitu gani, kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Mikataba ni masuala tu ya mikataba bosi.
Sawa, mkataba si tungeona documentary, tungeona hii
Vyote hivyo vipo, vyote vipo. Ni mapokezi tu ya kawaida bosi wangu.
na hii sauti.
Ndio maana nikasema ni masuala ya mikataba tu, ushahidi kwa video.
Sawa.
Si unajua biashara bosi, tushakuwa wafanya biashara wakubwa.
Tuongee kidogo dogo basi.
Sawa.
Tuelewane.
Sawa. Nakusikiliza bosi.
Mikataba.
Ndio bosi.
Tokea lini tukafanya mikataba na kamera? Tokea lini tukafanya mikataba na maiki?
Labda tu niseme labda mwekezaji ndivyo alivyopendelea hivyo.
Oh. Basi naomba tufanye siku nyingine.
Sasa ni muhimu tuzungumze bosi wangu. Kusema kweli hapa hakuna mikataba wala hakuna sijui nini chochote. Hapa kuna kuzungumza masuala ya kimaisha, masuala ya mahusiano. Huyu bwana Gilbert amekuja hapa ana shutuma nzito zaidi yako. Na sisi tuna rekodi pale. Maana yake ukiondoka tunathibitisha wazi kwamba hizo shutuma ni za kweli. Na ndio maana tumekubembeleza sana ukae hapa. Lengo tukae kama wanaume tuzungumze. Najua vitu ambavyo tutazungumza vitakushitua sana sana, kwa sababu sidhani kama umewahi kujua mtu, kuna mtu anajua, ila sisi tunajua, na ndio maana tumekuomba uje hapa. Na hapa panaitwa maabara ya mahusiano kwa Pilato. Pilato mwenyewe ndo mimi hapa, top content creator Ivan 17. Hiyo nusu, ili nusu nyingine ikamilike, lazima awepo meneja Serenge, ndio kiwe kitu kizima kimoja. Kwa hiyo tunakuomba ukae pale tuzungumze, ila kama utaona hakuna haja ya kuzungumza, sisi tunaweza tukakuruhusu tukaenda.
Kwanza mmenikosea sana. Sana sana sana.
Najua bosi, najua, lakini
Wewe unaongea vingine, huyo anaongea vingine, alafu unasema kwenye mahusiano mimi na
Kaka, sifa ya mwanaume, hebu kuwa na msimamo. Na pia mwanaume, hebu simama.
sawa
mimi ndio kweli wangu mimi.
bosi,
Sitaki nijielezee sana, jamii yote inajua kweli.
ni kumlazi bosi, naomba ni kumlazi, naomba nisamehe kwa hilo. Ni kweli wakati unaingia nimekupokea tofauti na nilivyotakiwa nikupokee,
Bosi, mbona kama una wasiwasi sana?
Lazima niwe na wasiwasi, vitu viwili tofauti.
lakini naomba
Huyu anaongea vingine, wewe unaongea vingine. Mimi nimeelewa.
Basi sawa bosi, una mahusiano na mke wake?
Mahusiano kiaje?
Mahusiano ya kimapenzi na mke wake huyu hapa.
Mimi wa kwangu ananitosha kabisa.
Gilbert, usilete unyonge, acha unyonge. Una mahusiano na mke wake?
Gilbert unakosea adabu unajua.
unajua
Ili wewe na mahusiano na huyu, ili wewe huyu ni mfanyakazi wangu, ili wewe
bosi, mimi nakuheshimu.
Mahusiano na mke wake
sina.
Bosi, mimi nakuheshimu. Masuala ya mahusiano na masuala ya ubosi ni vitu viwili tofauti.
Kwa
ndio wanaume huo sasa.
Sijui unanielewa?
hiyo
Masuala ya mahusiano, masuala ya kazi yako ni kazi yako ofisini kwako. Masuala ya ndoa yangu, mke wangu ni mambo yangu mimi binafsi. Kwa nini uingie kwenye himaya yangu bosi? Nilipokukosea mimi ni wapi? Mbona kama vitu vyako, kazi zako mimi nakufanyia vizuri bosi? Mbona mimi nakuheshimu?
Na ni kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, miaka na miaka una mahusiano na mke wake jamaa.
Gilbert sikuelewi. Sikuelewi kabisa.
Basi nasikia, sikia bosi, sisi tumesha kuomba. Gilbert kaa hapa hivi.
Mimi nadhani unanielewa vizuri.
Gilbert kaa hapa. Bosi, tunaomba ukae hapa. Kama unahitaji tutakaa tuzungumze, kama unahitaji wewe nenda bosi. Ila hiki hii kaa hapa hivi Gilbert.
Okay, sawa.
Kaa hapa.
Karibu.
Kaa hapa hivi Gilbert, kaa hapa. Bosi kaa hapa hivi. Gilbert kaa hapa hivi.
Pita ukae.
Mimi nasimama.
Ah, kaa hapa, kila anayekuja lazima ukae, ndio maana kuna hivi viti.
Karibu ukae.
Lakini umenikosea sana.
This is laboratory of relationship laboratory.
William yule ambaye unamjua sio kunifanyia hivyo wewe Gilbert.
Ila na mimi bosi ninayekujua sio kunifanyia mimi hivyo. Naomba ukae bosi.
Kwa hiyo umenitia huyu na kamera nionekane mimi mbaya, si ndio?
Masuala ya kiofisi tumeshaweka. Masuala ya kiofisi bosi tumeshayaweka pembeni. Hapa tuko ofisini, hapa tunazungumzia vitu vingine tofauti na masuala ya ofisi.
Okay.
Bosi, vipi? Shida nini?
Sawa. Bosi, nisikilize mimi hapa.
Nakusikiliza.
Tulia Gilbert. Habari yako?
Safi.
Unamfahamu brother hapa?
Sio kumfahamu peke yake. Yeye nimemfundisha kazi mimi. Na huyu ndio meneja wangu.
Sawa. Kwenye ofisi yako?
Yeah.
Sawa. Nje na maisha ya ofisini unamfahamu vipi Gilbert?
Simfahamu vingine zaidi ya hivyo.
Unaifahamu familia yake?
Kidogo.
Mke wake unamjua?
Ashawahi kuja ofisini kama mara mbili mara tatu hivi sikosei.
Mara mbili mara tatu. Wakati mimi mke wangu nimekuja naye ofisini kwako mara moja. Hiyo mara mbili mara tatu alikuja kufanya nini? Na alikuja kama nani?
Unajua kuna vitu vingine, subiri subiri kidogo, subiri.
Ngojea, una mawasiliano naye?
Ngoja, subiri. Kuna vitu vingine vya kijinga. Kama nakufuata wewe haupo, kwamba sije ofisini kwangu kukuulizia wewe mume wake, si ndio?
Kwa nini hizo taarifa nisizipate kwa secretary? Nije nizipate kwako.
Ndio muulize yeye sasa.
Kwa hiyo akija kazini anakuulizia wewe kwamba mume wangu kaingia.
Na anawezaje kuingia hadi ofisini kwako moja kwa moja?
Sosi ni nini kwanza? Hebu sosi ni nini?
Sosi ni kwamba una mahusiano na mke wake huyu jamaa ya muda mrefu.
Siwezi kutembea na mtu kama yule mimi.
Kwamba si hadhi yako.
Hivi unavyoniona mimi naweza kutembea na mtu kama yule?
Wewe sasa una sio hivyo bosi.
Sasa tukosana adabu jamani.
Au Mr. William. Si ndio umesema Mr. William?
Labda William unijui vizuri. Naona nilivyoamua kuwa meneja ofisini kwako ndivyo na wewe ulivyoamua kuwa meneja nyumbani kwangu.
Gilbert, unaamua kunichafua, si ndio?
Maisha yako hivyo eh? Maisha ni 50-50, si ndio?
Unaamua kunichafua, si ndio?
Nimekuwa meneja ofisini kwako, umekuwa meneja nyumbani kwangu, unaicontrol ndoa yangu, unaendesha familia yangu.
Kwa hiyo mimi nimekuwa mpumbavu kukutikia wito wako uliosema kwa kijinga jinga, si ndio?
Na ikasikia, nisikilize William, William nisikilize vizuri.
Nikusikilize nini sasa? Nikusikilize nini?
Mimi nisikilize vizuri William.
Nikusikilize nini sasa mimi?
Wewe ni boss kama bosi tu.
Kwa hiyo
Na wewe kama hoji imeshaenda, mimi bado ni kijana kwako.
umepanga chama na si ndio?
Naweza nikafanya lolote kwako.
Hakuna njama, uhalisia hakuna njama.
Uhalisia wa nini?
William, naweza nikafanya lolote kwako.
Mnaona wanawake wangapi wasomi kutembea na mwanaume kama huyu?
Una mahusiano na mke wake?
William, unitishi kwa chochote.
Sina mahusiano na huyu wake.
Mbaya zaidi inasemekana umezaa naye.
Unitishi kwa chochote William. William, mimi ni mafia.
Mbaya zaidi.
Mimi ni mafia William. Umecheza sehemu zote, ila kwa mke wangu.
Subiri, fanya unalotaka kufanya sasa.
Gilbert, wewe usifike huko utaharibu.
Fanya unalotaka kufanya wewe.
Gilbert, wewe ukifika huko utaharibu, wewe tulia zako hapa, kaa, kaa.
Sawa. Mimi.
Gilbert, wewe kaa, kaa, wewe kaa.
Wewe kunguni kama kunguni wengine.
Sawa.
Kama umeamua kuwa mbwai, mbwai ni mbwai. Kama umeamua kuniita kusudi kuongea vitu vya kijinga kama hivi, si ndio? Unamleta na huyu mpumbavu, si ndio?
Sikia, bosi.
William.
Kaa chini hapa.
William.
Wewe
William, hiyo suti nitaichana chana hiyo. Hiyo suti ulioivaa wewe nyeusi, mimi naweza nikavaa hiyo mara mbili yako William. Nitaichana chana hiyo suti chapu.
unaweza.
William, nitakufundisha hii dunia inavyoenda.
Nitakupoteza. Nitakupoteza.
Labda nikwambie William, wewe una cheo tu kwangu kwa sababu ya hela ulionayo, lakini pesa sio kila kitu bro.
Oh.
Si unanielewa?
Unalijua hilo? Eh?
Pesa sio kila kitu.
Unalijua hilo?
Na ambacho mimi ninachokitaka sasa, ukalee familia yako.
Kwa sababu bosi, wewe mwenyewe unabisha, huyo mwanamke ameshakiri. Unabisha nini bosi wangu?
Labda natapatapa tu kuangalia sio waliojukwaa.
Anatapatapa, anatapatapa kwa SMS zako. Mimi nimeziona kwa macho yangu. Anatapatapa kipi?
Na SMS zako zote tumeziona.
Namba zinafanana, namba zinafanana.
Namba zitafanana zote 10 wewe mzee. Namba zote kufanana zote.
William, William, naomba unisikize kitu kimoja.
Hadi meseji zako kila kitu tumeona. Wewe unajisumbua tu hapo.
Kama William, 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 kama utataka ili liishe salama, utakupoteza.
Weka wazi.
Mimi siogopi lolote na unifanyi chochote, na hao wapuuzi wenzako waliowaita ukanishuti na kunioji, hamfanyi lolote.
William, mimi ni shilingi.
Mimi ndo William. Wacha kugeuzwa mbele na nyuma, is up to you.
Mimi ni shilingi William, sichaniki kiurahisi.
Utajua mwenyewe. Wewe unasemaje sasa? Mimi nataka hicho unachotaka kufanya.
Mimi ni shilingi.
Wewe niambie.
Mimi ni sarafu, nazama kokote, iwe baharini
Wewe si ni kidume? Wewe si ni kidume?
iwe mchangani, mimi nazama kokote.
Mlete dada, dada aje dada. Aje mke wa Gilbert.
Unacheza na familia yangu William. Hivi wewe ni nani?
Aje mke wa Gilbert.
Hizo hela zako tu hivyo vichenchechechechecheche vyako hivyo, unaingia mpaka kwenye maa yangu.
Tulia kaka. Huyu tulia. Wewe tulia tunata. Njoo kae hapa hivi dada.
William.
Dada, kumbe wewe mwenyewe una yako, unakuja tena. Wewe sasa unaendaje polisi ikiwa mwenyewe una kesi zako? Dada huyu unamfahamu?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.